Sasa tunapojifunza Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu, ni vizuri tukafahamu nini maana ya neno nafsi. Nini maana ya neno nafsi, ili usije ukachanganya au ukachanganyikiwa ukashindwa kuelewa tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, nini maana ya neno nafsi? Sasa ukisoma mtandao wa Wikipedia unaeleza hivi kwa maana ya neno nafsi. Neno nafsi linatumika kutafsiri neno la Kilatini persona. Kwa Kiingereza neno hilo persona ni person, ambalo linamtofautisha binadamu kama kiumbe wa pekee na wanyama wengine wote. Maelezo hayo ya mtandao wa Wikipedia yanaeleza neno nafsi linatokana na neno la Kilatini persona, ambalo neno hilo likatolewa kwa Kiingereza linaitwa person, na linatumika kumtofautisha binadamu dhidi ya viumbe wengine wote. Leo ndo tutaona hapo utofauti unaomfanya mwanadamu au kiumbe kuwa nafsi ni nini. Kamusi Kuu ya Kiswahili yenyewe inaeleza hivi kwa maana ya neno nafsi. Inasema nafsi ni utashi alio nao kiumbe, aghalabu hisia, mawazo, moyo na matakwa ya mtu. Zingatia maneno hayo manne ya msingi sana ambayo nitakutajia, yanayoongelea kuhusiana na kiumbe, na hapa anaongelea ni mwanadamu anapotambulishwa kama nafsi. Anasema jambo la kwanza linahusisha lazima awe na utashi. Tutaona nini maana ya utashi. Lakini jambo la pili lazima awe na hisia. Tutaangalia pia nini maana ya hisia. Jambo la tatu lazima awe na mawazo. Tutaangalia pia mawazo ni nini. Na jambo la nne ni matakwa. Kwa hiyo mambo haya manne yanafunua kiumbe na hasa yakimwongelea mwanadamu ya kwamba yeye ni nafsi, kwa sababu neno nafsi limetumika kumwonyesha mwanadamu ambaye kimsingi ana sifa fulani ambazo zinamfanya awe tofauti na viumbe wengine ambao Mungu aliwaumba.